Hujambo mpenzi mtazamaji, popote unapotutazama, ni sisi wako wana OTUMAI TV. Ni mimi wako tena, nimeamka nikiwa buheri wa afya kabisa, ambapo mimi ni Vincent Maiti na ninakukaribisha tena katika mtazamo wetu ama katika TV yetu hii ya YouTube. Na hapa unatuona tumeingia kabisa tukiwa full full, tukiwa gangari kabisa. Mungu ametubariki, ni siku ingine njema. Niko na mwenzangu awasalamie tena.
Ya, amjambo sana wasikilizaji ama watazamaji wenzangu. Ni asubuhi njema ambayo tunashukuru Mungu ametuwezesha, ametujalia sisi sote tu wazima. Mimi kwa majina ni Francis Otuke na ninashukuru sana kuwa pamoja nanyi, kuungana pamoja nanyi. Asanteni sana.
Kama kawaida tumekuwa tukikufahamisha kwamba tutakuwa tukifika kila siku, kila wakati kukujulia hali na hata kukuletea himizo na kukuletea iliyojiri na hata kukuletea habari za humu na pale. Na zaidi sana, unajua malengo yetu ni kwamba watu wafaidike, watu wapatikane ama watu wapatwe walio na shida ambao hawajafikiwa. Na hivyo ndivyo tumekaa hapa katika studio zetu kukufahamisha hizo. Lakini kabla tujaenda sana, lazima tumtangulishe Mungu mbele kwanza, alafu tuendelee. Wacha tuamini na tuombe. Baba, asante kwa neema na kibali umetupa asubuhi ya leo. Tusaidie pamoja na mtazamaji, kambariki anapotutazama, anapofuatilia, anapojitoa kwa sababu ya support ya kusaidia wengine. Bwana utabariki, utamuinua. Bariki nchi yetu, bariki kila mmoja anayetuangalia. Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen.
Amen.
Kwa hivyo tunakukaribisha tena siku ingine njema Mungu ameitenda, na tunataka tusikie Mungu anasema nini. Kama kawaida yetu sisi ni Wakristo. Ukifahamu, ukikumbuka ya kwamba mimi ni mchungaji na ninahubiri na niko hapa pia tena kuleta himizo na kujua Mungu anasema nini. Mungu anazungumza na sisi kupitia neno lake ambayo ni Biblia, na sisi tunazungumza na Mungu kupitia maombi, na hivyo ndivyo tunavyoishi katika ulimwengu huu. Kwa hivyo wacha mpendwa asome neno, alafu baadaye tutaona Mungu anasema nini. Katika kitabu cha Luka mlango wa 13 mstari wake ni wa 6. Tusomee.
Asante, karibuni sana mtazamaji. Kisha Yesu akawaambia mfano huu. Mtu mmoja alikuwa na mtini uliopandwa katika shamba lake la mizabibu. Akaja ili kutafuta tunda kwenye mti huo, lakini hakupata hata moja.
Asante sana mpenzi mtazamaji, nataka nisungumuze kuhusu matunda yaliyo mazuri. Kichwa cha ujumbe himizo yetu katika YouTube yetu ama katika TV yetu leo ni neno la matumaini kuhusu matunda mazuri. Yesu mwenyewe anasema katika neno lake ya kwamba kuna mtu alikuwa na miti, na hiyo miti akaweka mfanyakazi, akaweka samati, akaipalilia, na hiyo miti ikawa inarembeka sana, ikawa inashaini sana. Lakini mwenye miti alikuja siku moja atafute matunda katika hiyo mti, lakini hakupata matunda. Katika moyo wake aliona ni hasara. Alianza kutafakari na kuona ni hasara, sababu ameipalilia, ameiwekea mbolea yoyote yenye inatakana, inashaini vizuri, inaonekana ina matunda, lakini haikukuwa na matunda. Baadaye alisema ya kwamba tuikate. Ukisoma mbele utasikia anasema na tuikate sababu inamaanisha shamba bure. Ninamaanisha nini ama Yesu alimaanisha nini? Wewe ambaye unatutazama ama mimi pamoja na wewe, Mungu ametupalilia. Mungu ametupa afya. Mungu ametupa mavazi. Mungu ametupa chakula. Hata kama kuna changamoto aina mbalimbali, kuna mali Mungu amekutoa na kuna kitu Mungu amekupalilia. Lakini je, kuna kitu Mungu anataka katika maisha yako? Ama namna gani ndugu yangu?
Kabisa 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 kabisa.
Kuna kitu Mungu usiku na mchana, Mungu amekupa siku ingine kama ya leo, ili kuna kitu anatafuta ndani ya maisha yako.
Yes. Kabisa.
Sasa nataka nikufahamishe kwamba mara mingi sisi tunasema Mungu nipe, Mungu nipe, lakini wewe umewahi chenye Mungu anataka katika maisha yako? Ni vizuri kujiuliza, leo nimeona siku ya leo. Kuna watu leo hawajaona siku ya leo. Kuna watu wametamani kuona siku ya leo hawajaona. Wengine wameshakufa, wengine wako mahospitalini, lakini mimi na wewe ambao unatutazama umeona siku hii na uko vile ulivyo. Hata kama uko namna gani, lakini kuna vile ulivyo ni Mungu amekupalilia. Sasa kuna kitu anatafuta ndani ya maisha yako. Anatafuta nini? Anatafuta ubariki mwenzako. Anakutafuta ujenge mwenzako. Anakutafuta usaidie mwenzako. Utamsaidia namna gani? Ndio sababu tuko hapa.
Kukueleza kufikia yule mwingine, ama namna gani?
Kabisa.
Tuko hapa kukueleza ya kwamba kuna kitu Mungu anatafuta ndani ya maisha yako. Unaposaidia maskini, unaposimama na wagonjwa, wewe ambaye ni mchungaji unasimama na kuombea nchi, unaposimama na kusaidia yule asiyejiweza, hiyo ni matunda unaleta kwa Mungu. Wakati mtu anakula kupitia wewe, wakati mtu anapata amani kupitia wewe, wakati mtu anapata nafuu kwa jambo lolote anapitia kupitia wewe, hiyo ni matunda umemletea Mungu. Na ataendelea kukupalilia, na ataendelea kukuchochea, na ataendelea kukuzingira na damu ya mwanae Yesu Kristo iliyomwagika msalabani.
Kabisa. Kabisa.
Kwa hivyo uendelee kunenepa.
Uendelee kunenepa.
Kwa hivyo asubuhi ya leo ama siku ya leo, neno kubwa ni kwamba kila saa na kila wakati jioji, je, Mungu anatafuta nini kwa maisha yangu na mimi nimeleta nini kwa Mungu? Tumeanza mwaka, tumefika mwezi wa 7, tunaelekea kumaliza mwaka. Mungu amekusaidia, lakini je, wewe umefanya nini kwa Mungu? Hiyo ni jambo la kutafakari na kujiuliza na kujijibu wewe mwenyewe ya kwamba nitafanya nini ama Mungu anataka nini na nitampa nini. Amen.
Amen.
Mungu awabariki sana mnapoendelea katika mazungumzo yetu, na tunakaribisha tena katika mazungumzo yetu. Kwanza asubuhi ya leo, siku ya leo, tunakuja tu kukushukuru na hata kusema asante kwa wale ambayo mko na moyo wa kusaidia. Kuna watu nimeona ndugu zetu, dada zetu wana moyo wa kusaidia na wana moyo wa kujituma. Kwa hivyo tunaomba tu tuungane pamoja, tusaidiane na tufikie watu ili tupatikane na matunda katika maisha yetu. Kwa hivyo karibu sana wewe mpenzi mtazamaji wetu ambao unatufuatilia katika YouTube zetu. Kwa YouTube yetu sisi tunaitwa OTUMAI TV, na utatupata pale na utaendelea kupata vipindi zetu. Nikikukumbusha tu ya kwamba sisi tunafika mashambani, vijijini kupata watu walio na shida, waliolemewa na mizigo aina mbalimbali, na tunawaombea na vile vile tena tunawaunganisha, tunawaleta, alafu kunapatikana mtu kama wewe kusaidia. Kwa hivyo utakapoona picha zetu, kuwa na moyo kusaidia. Utasaidia nini? Nguo yako, kiatu chako, chakula, pesa yako, chochote ulicho nacho unaweza ukafahamisha, alafu inafika na tunafikia wale. Kuna watu wanatembea uji vile tulivyokueleza, kuna watu wanalala njaa, kuna watu ni wagonjwa, na kuna watu wanapitia shida mbalimbali. Kuna watu hata kupata maji ni shida, lakini kupitia wewe, kwa msaada wako, kwa maombi yako, kwa kujitoa kwako, tunaweza kuwafikia. Ama namna gani, ndugu yangu?
Kabisa.
Ni ukweli kabisa.
Kabisa kabisa. Yeah.
Kwa hivyo tunaendelea kuingia vijijini kila wakati na tutawaletea habari hizi. Endelea tu kutegea na endelea kufuatilia. Tunataka tu tuwaletee, niwashukuru tu wale ambayo tumekutana nanyi na tumeona ujumbe zenu na tumeona moyo wenu na hata mkuzo wenu inatutia moyo sisi kuendelea na kuendelea. So kuna wale wengi hatutawataja wote, lakini kuna wachache tu ambao tutawataja na itakuwa vizuri. Na wewe ambao unatusikiza, ungana pamoja nasi. Wewe unatutazama, ungana pamoja nasi, leta maoni yako, leta ushauri wako, jiunge na sisi. Hii ni kikosi kikubwa sana. OTUMAI TV tunataka ikiwe kikosi kikubwa sana ambayo tunataka wazee, tunataka wamama, tunataka waheshimiwa, tunataka wachungaji wote. Kwa hivyo kuna wale tu wachache tutawataja, lakini ni wengi sana ambao hatuwezi maliza wote leo, lakini Mungu anakuona na Mungu atakufikia. Ni nani na nani ndugu yangu?
Ndugu mtazamaji, wapendwa ambao naona hapa, namuona kuna Lambert Odhiambo. Tunashukuru sana kwa kushirikiana pamoja nasi. Kuna mtazamaji mwingine hapa anaitwa Abdi. Bila shaka tunamshukuru sana Abdi, barikiwa sana. Kuna Nicholas na kuna mwingine anaitwa Wesonga, barikiweni sana. Vile vile kuna mwingine hapa anaitwa Alex ya barikiwa sana. Pia kuna mwingine hapa anaitwa Agnes sister, barikiwa sana. Kuna mwingine hapa anaitwa Pastor Samson, barikiwa sana. Mwingine pia vile vile namuona William, barikiwa sana. Na kuna mwingine pia tena hapa Andoli, barikiwa sana. Philip Nyongesa, barikiwa sana. Ezra, barikiwa sana. Ali, barikiwa sana. Kuna mwingine hapa anaitwa ndugu yetu anaitwa Edwin, barikiwa sana. Kuna mwingine pia vile vile hapa anaitwa Ben, barikiwa sana. Mwingine anaitwa Lucas, barikiwa sana. Mwingine Steven, barikiwa sana kwa kusimama pamoja nasi.
Mwingine anaitwa Pastor Jason, barikiwa sana. Mwingine hapa anaitwa Catherine, barikiwa sana. Kuna mwingine pia anaitwa vile vile anaitwa Adhiambo, barikiwa sana. Mwingine anaitwa Patrick Shivo, barikiwa sana. Ni wengi, ni wengi mtazamaji, na pia vile vile tunashukuru sana kwa kuchangiana pamoja nasi. Hatuwezi tukawasoma wote kwa siku ya leo. Pia vile vile hata tusipowasoma leo, pia kesho kuna wengine pia tuko pamoja. Tutazidi kuwasoma na tutazidi kufurahia pamoja na kuendelea kupeana support pamoja. Barikiweni sana.
Asante sana kwa wale wote ambao mmesikia majina yenu, na kuna wengi ambao tutaendelea kuwataja na tena tutaendelea kuwafikia. Karibuni sana. Sisi tunapatikana katika mji huu wa Eldoret, na wale ambao nimesoma, asante sababu wengi tumekutana nanyi na tumehojiana na mmetutia moyo sana. Mpendwa mtazamaji, sisi ni wanadamu tu, tunahitaji kutiwa moyo, tunahitaji kusapotiwa, tunahitaji kuwekwa ile morali ya kuendelea ili kufikia wale ambao Mungu anataka tuwafikie. Kwa hivyo umeona katika orodha ya hiyo majina kuna wachungaji. Asante sana wachungaji. Tunashukuru sana wachungaji, mnatuombea, wachungaji mnatutia moyo. Tunashukuru hata ndugu zetu, ukiona pale tuna ndugu zetu hata Waislamu pia wana moyo wa kusaidia na kujitoa, na tunashukuru sana. Kuna wadada zetu wako pale, kuna watu aina mbalimbali. Kwa hivyo inamaanisha kila mmoja anajiunga na sisi na kila mmoja ni mwana OTUMAI TV, si ndio?
Kabisa, kabisa, kabisa. Karibuni sana.
Kila mmoja wetu, na tunaomba sana support yenu, naomba himizo yenu, ushauri wenu, na itakuwa vizuri sana. Kwa hivyo tunaendelea tu kujulisha kwamba sisi ni wana OTUMAI TV, OTUMAI TV, na tunapatikana mji wa Eldoret, na tuko katika vyombo vya habari, tuko kwa Facebook, tuko kwa WhatsApp, Vile vile tuko YouTube, na namba zetu utaendelea kuzipata, lakini hatuna shaka tunaweza peana hata namba yetu, yangu binafsi na ya ndugu yangu binafsi.
YouTube.
Unaweza ukampa mpenzi mtazamaji namba yako, akitaka kukupata, saa zingine anataka kukupata akuone live live, mkutane hapa Eldoret, unaweza ukampa namba yako.
Namba yangu ni 07 11 45 12 49. 07 11 45 12 49.
Unaweza rudia na Kiswahili?
Ni 07 11 45 12 49.
Ya, hiyo ni namba yake ambayo ukipiga mtaongea na yeye na anapatikana. Ukitaka muongee na yeye na ukitaka mkutane na yeye utampata. Yeye ni Francis Utuku, ambayo utampata popote mahali utamhitaji. Alafu vile vile unaweza ukatuma ujumbe pia katika hiyo namba yake na tutapata ripoti. Unataka wakufikie, unataka mfanye mahojiano na yeye, atakufikia. Vile vile yangu ni rahisi sana, ni 07 20 82 19 76. 7, 0, 0 7 2 0 8 2 alafu 1976. Hiyo ndiyo namba yangu ambayo ukinitafuta ama ukinipigia ama ukituma ujumbe nitakujibu na nitakufikia. Ukitaka nikufikie itakuwa vizuri sana. Kuna jambo unaweza ambia mtazamaji, sababu leo tu tulikuwa tu tukushukuru na tukufahamisha ya kwamba bado tupo na tunaendelea na tunapatikana na tunataka support yako. Tuma support yako na ikuwe vizuri.
Ndio hiyo kabisa.
Karibu kama kuna jambo la kuambia mtazamaji ama kama kuna swali lolote unaweza ulizia mtazamaji.
Nashukuru sana mtazamaji asubuhi ya leo. Mimi pengine ningependa kukupa changamoto ama challenge. Katika maisha yako, ni vipi utakaposikia kwamba leo umeinua mtu huyu hadi ameweza kuwa katika viwango ambavyo vinavyohitajika? Umeinua mtu huyu kutoka katika hali ya uchochole, umemrejesha katika hali ambayo ni shwari kabisa. Je, msikilizaji ama mtazamaji, wewe leo hii umempa chakula mtu huyu ambaye alikuwa amelala njaa ama hapati chakula kwa urahisi, lakini wewe umeweza kumbariki na Umemtendea wema, umempa hata nguo, ameweza kuvaa, chakula amekula na akashiba, akaweza kutembea pale barabarani akiwa mzima, safi, buheri wa afya. Anajivunia kwamba wewe ndiye ambaye umembariki, umempa nguo, umempa chakula, umempa kiatu. Ama kwa kweli, baraka hizo zote lazima zitakurudia wewe. Mimi ile kile nitakachokuambia, jitie nguvu, na unaposaidia usione ya kwamba unanisaidia mimi, unasaidia yule ambaye hana. Mtazamaji, hii ni baraka na ni baraka tele, ambapo Mungu anasema ya kwamba unaposaidia mwenzio usinungunike, wala mkono huu unapotoa mkono huu mwingine usijue. Ama kwa kweli mtazamaji, barikiwa sana. Mimi otherwise nakupenda sana. Hata pia kwa wale wanaotufuata kwa ukaribu sana, naona kuna wale ambao wanazidi kutufuatilia hapa kwa wingi. Ama kwa kweli kwa sababu ya muda kidogo hatutaweza kuwasoma wote, lakini kama sijasoma jina lako ama sijataja jina lako mahali hapa, usikuwe na tatizo. Nitalisoma tena, nitalisoma tena, nitalirudia. Tunapozidi kuwa pamoja, mambo yote inaendelea kuwa sawa. Barikiweni sana.
Asante sana kwa usia mzuri ambayo umetupa na umempa mtazamaji. Kwa hivyo nami nataka kusema karibuni sana kubarikiwa pamoja na hata kuchukua baraka hizi ambazo Mungu amezileta, ana makusudi kuzileta ili wewe ushiriki kwa hizo. Kwa hivyo tunasema tena tunapatikana mji wa Eldoret. Wale mko Eldoret mnaweza mkatupata, tuko katika mji katikati town ya Eldoret. Pale utatupata, tupigie simu alafu tukutane na tena tutazungumza na tutafikia pia vile vile. Tunapatikana mashambani, ukituita hata mashambani, Mungu ametubariki na vyombo vya kufika pale.
Yeah,
Vyombo vya usafiri tunavyo, tunafika kwa haraka sana na kukutana na hitaji ambalo unataka tusaidie.
kabisa.
Aidha ni vitu unataka tupelekee wale wanahitaji, ama ni mtu amedhulumiwa unataka asaidiwe kutiwa moyo. Vile vile tunatia watu moyo, tunawapa matumaini na wanaendelea na wanasonga mbele. Kwa hivyo bila kuenda kwa mambo mengi, tunashukuru sana. Karibuni tutakapokuwa tunaendelea na tutawaletea mambo mengi sana. Tutakuwa tunawaletea burudani na mambo mengi ambayo mjajua. Hii ni mwanzo tu, lakini mambo yapo mazuri sana. Ninaomba tufunge kwa maombi.
Karibu.
Asante, wacha tuombe. Asante Mungu Baba, tukushukuru, tukuinua siku hii ya leo. Umetupa nafasi ya kuongea na mtazamaji, aendelee kumbariki na kumuinua anapofikiri vile atakavyojitoa na hata kutoa kwa sababu ya wale wasiojiweza. Utamsaidia na kumfungulia milango. Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen.
Amen, amen, amen.
Mungu awabariki sana, Mungu awainue. Yeye ndiyo tumaini letu, yeye ndiyo msaada na yeye ndiyo tegemeo, na ana makusudi na ana malengo mazuri na maisha yetu. Wewe ambao unatutazama, na tunakupenda na tunakujali. Wewe ni ndugu yangu, wewe ni dada yangu, wewe ni rafiki yangu, ama namna gani?
Namna hiyo.
Huyu.